Nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa leo tukiwa sisi tumekuja, hatujaja kutibiwa, tumekuja kwa ajili ya shughuli hii, na tuwaombee sana wenzetu ambao wamekuja kwa ajili ya matibabu wakiwa na afya zao si njema sana. Kwa sababu hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Mbunge, mimi nitumie nafasi hii kwa niaba ya chama kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini wewe msaidizi wake kukupongeza sana na kukushukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Rais anaijua Kigogo kupitia wewe, anaijua Kigogo kupitia diwani hapa, anaijua Kigogo kupitia Chama cha Mapinduzi, na kazi ambazo ninyi mnazifanya ndizo ambazo zinaleta matokeo katika maeneo yetu tunakoishi sisi kama wananchi. Kwa sababu hiyo lazima tuwapongeze sana. Kwa maeneo mengine ya kule mikoani inaletwa ambulance moja wilaya nzima, lakini kwa Dar es Salaam hali ni tofauti. Kituo cha afya kimoja kinaletewa ambulance yake inayojitegemea. Na saizi ndani ya manispaa hii hii ya Kinondoni, jimbo hili hili la Kinondoni, mnasikia mipango mingine ya kutafuta ambulance zingine kwa ajili ya vituo vya afya ndani ya jimbo la Kinondoni lenye kata 10. Lakini huko kwingine watu wanapewa moja. Kwa sababu gani? Kinondoni kwanza ina watu wengi. Maana huduma lazima iendane na idadi ya watu. Sio kwamba tu wanapendelewa Kinondoni, hapana. Wana takwimu ambazo zinasema lazima hapa huduma iongezeke kulingana na idadi ya watu. Lakini Kigogo nimepata taarifa, Mheshimiwa Mbunge, umefanya mambo mengi sana. Wewe na Mheshimiwa diwani, wenye viti wetu wa serikali za mitaa mmeshirikiana, mmefanya kazi kubwa sana hapa. Nilivyokuwa nasikia unasemwa kwamba umefanya kazi kubwa wewe na wenzio, nikafuatilia tena takwimu, kata ya Kigogo ina watu wengi sana. Kwa sababu hiyo mlichokifanya kinastahili zaidi na zaidi. Na nimesikia maombi mengine, msichoke. Kazi mlioiomba ni kama ibada. Kuwahudumia watu ni kazi kama ya kusaidiana na Mungu hivi. Kwa hiyo msichoke, pokeeni hizo kero zao, pokeeni maombi yao, endeleeni kukimbia nayo, nendeni mkaombe mnakojua, wasilianeni na ngazi zote mnazojua. Chama cha Mapinduzi kinataka kione watu wake kila siku wanajisikia faraja. Hata kama hatuwezi kumaliza matatizo ya watu wetu, lakini tuonekane tupo kazini tunahangaika. Hicho ndicho ambacho kitawapa matumaini makubwa watu wetu. Na kwa kweli Mheshimiwa Mbunge, tulikuwa tunanong'ona pale, kumaliza matatizo sio kazi rahisi. Ukiyamaliza matatizo na maisha pia yameisha. Yaani tunapoendelea kuishi ndio na matatizo mengine yanaendelea kuzaliwa na sisi tunaendelea kushughulikia, ndio maisha yetu yanaendelea. Siku tukisema yameisha na sisi tumekwisha. Kwa hiyo yasiishe, tuendelee kuyashughulikia hivyo hivyo kadiri yanavyojitokeza. Na leo mnakabidhi chombo muhimu sana hapa. Gari hili litaongeza ufanisi. DMO, nimekusikia umeongea vizuri sana kwamba sasa mna deni. Mapungufu yaliyopo yasinyong'onyeze kazi zenu. Ninyi wachache mliopo, kwa kazi mnayoifanya, kwa umuhimu wake, nataka kuhakikishieni ninyi malipo yenu sio hapa. Wala mishahara sio malipo yenu. Kazi mnazozifanya ni kazi muhimu sana ya kuhangaika na uhai wa watu. Kazi hiyo huwa anaifanya Mungu tu. Sasa kama kuna binadamu ameaminiwa ni daktari, ni manesi na wauguzi. Nyinyi mmeaminiwa kusaidiana na Mungu kuhakikisha watu wanaendelea kuishi. Kazi yenu ni ibada kubwa sana, wala msitazame mishahara na posho mnayolipwa. Mtazameni Mungu aliyewapa nafasi ya kumsaidia nyinyi, kumsaidia katika eneo hilo. Na ninyi, mimi niwapongezeni sana kwamba kituo hakina malalamiko nje kwa wananchi. Mnatoa huduma na mambo yanakwenda vizuri. Endeleeni kusimamia vizuri, kazi ziende vizuri, wananchi wetu wapate huduma vizuri. Mwisho, Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli mimi binafsi kama katibu wa chama niko na viongozi wenzangu wa chama hapa. Sisi ndio wenye shughuli yenyewe. Maanake ilani yetu imeelekeza mambo haya yafanyike, na mnapoyafanya na sisi tukaja kuona hivi, inatupa nguvu sana tukiendelea kutembea kusema katika eneo letu mbunge amefanya nini, katika eneo letu diwani amefanya nini, mwenyekiti wa serikali ya mtaa amefanya nini, Mheshimiwa Rais amefanya nini, ili tunapoelekea kwenye mambo mengine mbele ya safari turahisishe baadhi ya kazi. Mimi kwa kweli leo nisingependa kusema maneno mengi. Furaha ya watu wa Kigogo ni kubwa sana, na wangependa kuona namna tunafikia hatua ya kukata utepe pale, gari lile lianze kufanya kazi katika kata yao na kwa wananchi wengine wanaozunguka na maeneo haya. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mbunge, mimi nirudie kukupongeza sana, nikutie moyo, Uendelee kufanya kazi kubwa unayoendelea kuifanya. Ofisi yangu ya CCM ya wilaya kazi yake ni moja tu, kuhakikisha inawasaidieni ninyi mliochaguliwa kwa jina la CCM kuendelea kufanya kazi hizo kwa uhuru mkubwa chini ya usimamizi wa ofisi ya CCM ya wilaya na kuwahakikishieni usalama huo. Mimi kama mtendaji nikizungumza manake nimemaliza. Kwa hiyo ninyi mfanye kazi mkiwa mnajua muda wenu wa uongozi upo mpaka 2025. Tukifika pale tutazungumza maneno yetu tunayojua sisi, na wewe ni mtu wetu wa chama, umeishi humu. Usipate mashaka yoyote. Mimi nataka ukikimbia usikimbie unawaza kitu kingine, kimbia unawaza shida za wananchi wako. Usitembee popote unawaza kuna mtu atasumbua, wewe unafanya kazi. Huyo tuachie sisi. Wewe nenda katafute shida za wananchi zinatatuliwaje. CCM oye!